Kikao cha uchaguzi wa wanafunzi wa kidato cha kwanza mwaka 2021 kimkoa kimefanyika katika ukumbi wa sekondari ya Mbeya, kikijumuisha wakuu wa wilaya, wakurugenzi, maafisa elimu, wabunge na wadhibiti ubora wa elimu, mwenyekiti akiwa ni katibu tawala mkoa wa Mbeya Mariam Mtunguja. Katibu tawala mkoa wa Mbeya Mariam Mtunguja amesema matokeo ya mwaka huu yanatafakarisha, kwani mkoa wa Mbeya umeporomoka hatua 5 nyuma.
Matokeo ya mwaka huu yanatafakarisha tukilinganisha na matokeo ya miaka mitatu iliyopita. Tulikuwa tunasogea kwenye nafasi za kuelekea wa kwanza kwanza kwenye taifa letu, lakini mwaka huu tumerudi nyuma hatua 5. Mwaka jana 2019 tulikuwa wa 7, lakini tumerudi nyuma hatua 5 na tumekuwa wa 13 katika mikoa 26. Kwa hiyo si habari njema sana. Lakini habari hizi sio njema tena kwamba kwa mwaka uliopita ufaulu wetu ulifikia asilimia 87.3, lakini mwaka huu tena tumerudi nyuma nafasi 5 zile zile. Kwa hiyo tumefaulisha kwa asilimia 82.6. Kwa hiyo hizi taarifa zote sio njema kwetu, ingawaje tukilinganisha na miaka ya nyuma tulikuwa kwenye 54, tumepanda mpaka tumefika huku, bado ufaulu wa kitaifa na malengo yetu, kama mtakumbuka, tulisema tufaulishe kwa asilimia 90. Kwa hiyo ndugu zangu, waheshimiwa wakuu wa wilaya, waheshimiwa wabunge ambao ni wadau wetu wakubwa, wajumbe, Mheshimiwa Meya, waheshimiwa wenyeviti wetu na wenyeviti wa kamati, tuna kazi kubwa ya kufanya, na bahati nzuri tuko mwanzoni. Kwa hiyo inabidi tupange mikakati ya namna bora ya kuboresha elimu yetu.
Akisoma matokeo, katibu wa kikao hicho ambaye ni afisa vijana na kaimu afisa elimu George Mbijima ametoa sehemu ya ufaulu wa wanafunzi.
Sasa wanafunzi hao waliochaguliwa na kujiunga kidato cha kwanza mwaka 2021 na waliozuiliwa, jedwali si lina takwimu, lakini niseme tu kwamba linaonyesha kwamba wanafunzi waliofaulu na waliochaguliwa kujiunga kidato cha kwanza mwaka 2021 na waliobaki, jumla ya wanafunzi 36,584 wakiwemo wavulana 17,224 na wasichana 19,360 ndio waliofaulu mtihani wa kumaliza elimu ya msingi. Kwa maana hawa wamepata alama kuanzia 100 hadi alama 250, na kwa sisi katika mkoa wetu wameishia alama 246. Kati ya wanafunzi hao, wanafunzi 31,035 wakiwemo wavulana 14,825 na wasichana 16,210 sawa na asilimia 84.8 ya waliofaulu. Hawa ndio waliochaguliwa kuanza kidato cha kwanza mwaka 2021. Wanafunzi waliochaguliwa shule za bweni, ufaulu mzuri zaidi, ufundi, bweni kawaida. Kwa kuzingatia nafasi zilizotolewa kwa mkoa, ni mkoa mzima tumepata nafasi 139 kwa ajili ya wanafunzi waliopata ufaulu mkubwa, waliokwenda shule za ufundi na waliokwenda shule za kitaifa za bweni kawaida. Kati ya wanafunzi hao, wanafunzi 93 ni wavulana na wanafunzi 46 ni wasichana. Hii ni sawa na asilimia 0.36 ya wanafunzi waliofaulu. Lakini wanafunzi 31,035 wakiwemo wavulana 14,832 na wasichana 16,203 Sawa na asilimia 84.83. Hawa wamechaguliwa kujiunga na shule za kutwa kawaida, na wanafunzi 884 ambao ni sawa na asilimia 2.4, hawa wamechaguliwa kujiunga na shule za hostel au zinaitwa shule teule. Katika shule hizi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mkoa wetu halmashauri zetu zimebuni kuwa na shule zao bora ambazo zinapeleka wanafunzi ambao wamefanya vizuri na wanakuwa wamekosa nafasi kwenda kwenye shule zile za kitaifa. Kwa hiyo tunazo shule hizo ambazo ni Kayuki katika halmashauri ya wilaya ya Rungwe, Galijembe, lakini ipo halmashauri ya Mbeya, Busokelo wasichana na wavulana katika halmashauri ya Busokelo, na halmashauri ya jiji la Mbeya wana shule mbili za Samola pamoja na Mbeya Sekondari hapa tulipo. Wanafunzi waliozuiliwa kutokana na upungufu wa vyumba vya madarasa ni wanafunzi 5549 wakiwemo wavulana 2392 na wasichana 3157 sawa na asilimia 15.2. Jedwali D linatoa ufafanuzi na idadi ya hawa wanafunzi waliozuiliwa kwa kukosa vyumba kwa kila halmashauri.
Kwa watendaji wetu, kwa sababu sisi wanasiasa wakati mwingine hesabu hizi wengine hatukufanya vizuri sana, lakini watendaji wengi mko vizuri kwenye hesabu. Tunatamani haya maoteo muwe mnafanya mapema ili tusikimbizane mwishoni haya madarasa yanakuwa hayana viwango, kwa sababu tunakimbilia tu kumaliza. Lakini kwa sababu mnakuwa na maoteo, mmeshajua watu wanafunzi wanaongezeka kila mwaka kwa asilimia ngapi. Hesabu zifanywe mapema. Kama hivi kila wilaya hapa imesimama, mkasema kwamba kila mmoja atafaulisha kwa asilimia 90. Maana yake wanafunzi wanaojiandikisha kwa mwaka zamani, wanaoingia darasa la saba tunawafahamu kwa idadi. Maana yake tufanye hesabu hata ya asilimia 92 kwamba watafaulu, ili shughuli ya madarasa tuanze kuifanya mapema kuliko mwishoni ambapo tunaweza kuwa hatufanyi vizuri sana kwa maana ya viwango vya yale madarasa. Lakini pia wengine hapo wanaweza kuwa na pressure. Sasa kila saa akipigiwa simu na madarasa amefika wapi, anaweza akaugua afu kazi yenyewe isiishe. Kwani waombe watendaji wetu, wakurugenzi, mtusaidie kufanya maoteo mapema ili kwenye halmashauri zetu tujipange vizuri kujenga madarasa